Twongeye kubasuhuza mu mwese mukurikirana ibiganiro bya Hope of Africa TV. Aha ngaha turi ni mu mujyi wa Bukavu ku biro bya guverinoma, ni kuri ofisi ya guverineri wa Bukavu, aho twaje tukahagera dusanga hari abantu benshi, abantu batandukanye, ariko bose usanga ikintu cyabahurije aha ngaha ni kimwe. M23 bamaze gutangaza yuko igiye gushyira imyanya y'ubuyobozi cyangwa imyanya isanzwe kugira ngo ubuzima bubashe gukomeza hano muri Bukavu ku isoko. Batangiye kwandika inzandiko zisaba akazi, ndetse banatangiye bari kugenda baza biyandikisha, ariko buri muturage wese ubashije kuganiriza aha ngaha biri kugaragara ko bose bari guhurira ku kintu kimwe. Nta kindi cyabahurije aha ngaha, bahujwe no kugira ngo babashe gusaba akazi kugira ngo bagire icyizere cy'ejo hazaza, kandi bose bari guhurira ko bari gusaba M23 kugira ngo ikuremo abayobozi bose bari basanzwe bayobora muri ino ntara, hashyirwemo abayobozi bashya kugira ngo Bukavu ikomeze kugenda neza. Rero nk'uko muri bugende mubibona, twagiye twakira interview z'abantu bagiye batandukanye, twagiye turi kugenda tubaza uko babona uyu mujyi wa Bukavu ndetse n'uko bakiriye M23, ariko bose urabahurira ku kintu kimwe cyo kuvuga ngo amani, amahoro twayabonye, umujyi wacu batangiye kuwusukura. Ati ibintu byari byarananiranye ubu babikoze mu gihe cy'amasaha abiri, kuko nibwo bwa mbere mu mateka ya Bukavu mbashije kwinjira muri Bukavu nkabona Bukavu irimo isuku, ni Bukavu ikeye, ni Bukavu ushobora kureba ukibaza niba ari Bukavu wari uzi mu minsi cyangwa mu byumweru bibiri bishize bikakuyobera. Abakurikiranye amashusho yanyuze kuri Hope TV, Hope of Africa TV, mwabonye uburyo twari duhagaze muri Bukavu, umwanda wari urimo, ibintu byari byandagaye mu mihanda, ariko uyu munsi muraza kureba amashusho atandukanye kubera ko umujyi wa Bukavu ni umujyi umeze neza, usukuye kandi ufite isuku kuri byose. Reka mukomeze mukurikirane Hope of Africa TV, mubashe gukurikirana ibikorwa byose biri kubera hano mu mujyi wa Bukavu.
Oui, il y a une très grande différence parce que avant l'arrivée du AFC M23, les autorités congolaises ne se souciaient pas de travaux communautaires. Mais à l'arrivée du AFC M23, nous avions vu les autorités du mouvement appeler la jeunesse, le papa, le maman de participer dans des travaux communautaires. Nous l'avions fait hier jeudi et la ville de Bukavu, vraiment, elle est très propre. Nous sommes trop ravis de voir ce courage, ce sacrifice des autorités du mouvement AFC M23.
Wengine walikuwa wanasema se wajene wa Bukavu mna tatizo ya kazi, ndio kisi na wewe unaona.
Ndiyo, sisi vijana wa Bukavu tuna tatizo la kazi. Mimi binafsi niko mwanasheria, niko na diplome ya licence mu droit, niko na miaka 2 mimi namaliza masomo, meshapataka kazi. Wakubwa wenye walikuwa natudirige walikuwa nafanya wanatia watoto wao makazi, wanautilize ukabila. Sisi wasomi wanatuécarter. Utaona watoto wao wa kusoma mais wonjo yuko na maposte za yulu ndani ya maofisi. Inatuluma sana, na tunaomba wakubwa wa AFC M23 batupatie makazi. Sisi vijana wa Bukavu tunateseka, tuna makazi.
Asante, acha tuulize na wengine.
Asante mhariri.
Hakuna kazi. Mie peke binafsi kuna sina kazi na watu wote unaona? Watu wako wengi wanakuja kulomba kazi.
Wale walikuja kulomba kazi hapa.
Wote wanakuja kulomba kazi parce que tushaandika maliste na maliste, tunangoja sasa liwali afike azirecommande tuanze kazi kama Mungu anasaidia.
Oh. Yaani mnataka kutumika mu ofisi hapo?
Ofisi zote kabisa, ofisi zote tunapenda kwanza AFC M23 ifukuze wale wote wa zamani, wale walikuwa wanarekebisha regime, batie wapya. Ndio inatuma tuko tunafika pashibo. Utaona hata wa motari wanakuja kulomba kazi, wanachoka na pikipiki, wanakuja kulomba kazi.
Na moto nataka kusimamisha moto wakuja.
Napenda ingine hata ku DGD ya kesho, hapana paka moto tu. Hakuwa hata roulage ya polisi mzuri.
Hapana.
Ndio inabaleta wote pale.
Asante baba. Yaani unangoja kazi.
Mimi nangoja kazi.
Una haki kama utaweza kukapata hapa.
Mbo, kwa uhakika wakifukuza wale watu wa zamani tutapata makazi. Wale watu wa zamani wote wakitoka tutapata makazi.
Sawa?
Ndio baba.
Okazi se yakomeje kwanga. Iyi ngiyi rero ijya yikora yonyine.
Njo wote wale.
Irayimushakisha.
Interview inaisha.
Tungali
Ndio.
tunashangia tu malocation.
Niache pesa utafanya, haina shida.
Faut que nous changeons la location ici.
Na mimi ningefanya interview juu niko ancien fonctionnaire wa
Se twa
Ancien fonctionnaire.
Tutafanya, tutafanya,
ancien fonctionnaire.
niko ancien fonctionnaire
tutafanya.
Se mwaretse duhindure
wa Ebola.
Fonctionnel basi tuchange location.
location. Ako man, reka nkwereke. Reka nzane trépied.
Tuchange location.
Haina shida hata pale
Mfasha gutya. Akatripied kanjye kuko ndi kubona ngiye kuza kubona amashusho biraza
Twende pale.
Baracyayikoze urugendo rwo kwamagana ntuzi
Inyi? Salo c'est bien.
Ningelisema mu Kiswahili mzuri baba.
Barembo.
Tulipimaka wakati ya zamani haikuwa kama tunaona mu saa 2 kabisa vitu vinakuwa bien bien kabisa, tunatakata fasi yote tunafika Bukavu unapita bila problème. Salongo ilikuwa mzuri kabisa.
Naona hii inaweza continuer comme ça ou bien?
Vraiment tunaweza furahi continuer vile juu wakati na continuer vile njo mujini yetu nashona be kwanza tuchekea biko pembeni au Bukavu ya takataka au Bukavu ni ya buchafu nini, mais iendelee juu na shie tujisikie tuko bien fasi ingine twajitapia Bukavu yetu juu baendelee vraiment.
Tuende kwa kuhusu ya kazi. Wajene hapa walisema sia huyu mji hamna kazi.
Ah, vraiment haiko bongo kwa kweli, bajene wanateseka sana juu ya makazi. Unakia jikuta marégime ilitoka balikuwa naitana tu bo peke bo peke, unakia jikuta hakuna offre koteza déposer demande yako juu na wewe uone kama uteza itiwa, mais unakia jikuta bureau nafunguliwa direct batu wasene, unakia angalia utie offre, hakuna ile offre. Vraiment tuza furahi sana M23 yetu ilifika, batupatie na shie bajene tujisikie na shie tuko huru tutumike na shie mu régime yetu ya mupya. Vraiment tuza furahi sana.
Kama jeune nini yenye unaona unaweza sema M23 ikitumika hii ikitumika hii ikitumika hii Bukavu inaweza kuwa safi sana?
Bo ye iko tu kwanza ifo kutosha kwanza wale wale baisha tosha bale bale banaleta bamupya. Wakati banaleta bamupya, tunaanza ma offre zinakuwa partout, bajene banajikuta kila mutu, kama uko motard unajikuta mukazi yako ya kimontard uko bien, kama uko mécanicien unajikuta mukazi yako mécanicien uko bien, kama mu administration yote unajikuta uko bien, nawe unapata ile opportunité kwa sema ifo nikuwe na connaissance aiko sema nipitie kwa mtu fulani hapa, unajikuta tu ulipata kazi facilement na unaanza tumika. Vraiment batusaidie mwa ile sana sana kabisa, bangalie bajene banao bakuwe stable mu makazi zote.
Sasa mko munataka kutumika na M23, lakini gouvernement ya Kinshasa inasema M23 ni mouvement terroriste. Hauna ogopa kufanya kazi na M23?
Kutumikia wa terrorist.
Haina, hakuna mtu atazogopa, ni batu, ni gouvernement yetu, tunanjo gouvernement yetu ya kesho, ifo tujitayarishe kugisi tutatendre kuba ku gouvernement yetu ile ni ya Kinshasa. Abiko bakombozi betu banakuya bankia tulibérer. Mie sikuwa sina kazi, banipatia kazi, bananilibérer mie mshomazi nilikuwa niko mwayo njoi.
Unasema bana kulibérer, lakini kama M23 iko hapa hakuna libération muko nayo.
Ndio tuko bien, tunatembea tunajisikia kila bantuambia tutembee gisi unajisikia. Bamotards banatembea fasi yote kwa wanajisikia, baikuwa na malimite mais hivi banaanza kuwa fasi yote kwa wanajisikia, tunajikuta tuko bien, tuko bien vraiment mu kukwa yabo hapa Bukavu.
Safi grand.
Asante sana.
Asante.
Merci, merci.
Mambo vipi baba?
Ah, salama salama, tunashukuru Mungu.
Sasa anza kutuambia jina lako.
Naitwa kwa jina la Prince Malekera.
Kwa jini niko hapa.
Niko hapo kwa ajili ya kutafuta kazi.
Watu wengi wako hapa ni kwa ajili ya kazi.
Wote wiko hapo ni kwa ajili ya kazi. Bote biko hapo kwa ajili ya kazi.
Walikuwa wanasema sasa kutakuwa marche leo. Marche itakuwa wala ni mnakuja kutafuta?
Wanani watafanya marche?
Nilikuwa nadhani sasa ni walaia wa hapa.
Hakuna marche yenye iko wala haitakuwa. Kwa nini nasema kutakuwa marche? Sababu tuko naona mambo tunaendelea itakuwa vizuri, itakuwa ya sawa kabisa. Na kama c'est réellement que itakuwa mouvement yenye nakia tusaidia kutulibérer, mkongomana anasumbuka sana sana, mtu wa Bukavu na wa Goma anasumbuka miaka ya kutosha,
Anasumbuka aje?
anasumbuka mukila dimension yote ya maisha. Insécurité iko total, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna umeme, tunakufa. Tulikuwa tunatembea na tunakufa shi wakongomani ba huku, nawaambia ukweli, tunakufa.
Sasa ni nini mnalomba kwa M23?
Tunaomba kwa M23 bakuye comme des pères de famille. Kukia comme père de famille ni kupatia kila mtu sawasawa na atu zake, na sio ndaita nini mkiswahili. Donc upatie mtu ku place yake bibi na mustahili na ndio mumpatie. Mkongo Bukavu tunasoma sana.
Vijana wanasoma, wanamaliza masomo. Mimi mwenyewe nawaambia hapa niko licencié, niko miaka 8 namaliza masomo, lakini sijawahi kutumika hata siku moja.
Miaka 8.
Miaka 8 namaliza masomo, sijawahi kutumika. Wakati na nini na déposer ma demande na ma demande, lakini hakuna kitu kinachoendelea. Bana ni sélectionner, tutaanza kazi pamoja na wengine, lakini nakia jikutana na kwa toka na toka, kwa sababu wanaleta mtu wao wa Kinshasa wanamtia fasi kwenye ningebasha tumika.
Sasa hapa Bukavu wako batumikishi ba kutoka Kinshasa.
Hapa banayala hapa bangala bako bengi hapa bangala ndio banadirige ma institution bakasayen. Kwanza hapa kwa niko nawaambia, mimi nilikuwa mtumishi wa DPMR, nilifanya mu DP depuis 2020 2022, niko mu DPMR, niko atumika ndani kama mfanyakazi na niliingizia serikali makuta, lakini nilifanya miezi 9 sipokea hata lumea, na niko na familia yenye ifo kulisha na bengine ifo kusoma, alafu gouverneur anakia anatutosha shibote na bila kutulipa hata senti moja. Est-ce que ile ni kwa père de famille? Bala wampenda tu manani zabo tu ma intérêt zabo ziko personnel.
Ha? M23 siku chache hapa, lakini unaona changement?
Ndio naona changement mukila nani basha tupatia. Kwanza kusalongo walifanya kitu kikubwa, kitu ya fonds social nafanyaka miezi na miaka, bo wanaifanya mu desert na tunaona mabadiliko naingia mu mwingine. Niko natembea kwetu na niko asikia hata boga kutupa chupa mu mfereji kwa sababu bale bandugu walitia banatia na waomba baendeleshe, isikuwe routine tu banafanya leo, baendeleshe, tuko ile habitude na she kujua kama tunapasha ulinda mwingine yetu propre.
Hapana. Yaani vile vya kutupa uchafu chafu kwenye mnapita pita mnaenda kubadilisha nyiwe na nyiwe walaia.
Ndio. Hakuna mtu mubaya kama baba ni mzuri munyumba, atajikaza fate modèle ya baba.
Sasa ni nini message unatumika kwa gouvernement ya Kinshasa?
Unatumia.
Na watumia gouvernement Kinshasa, kama hawapendi kubadilika, batu wache huku kwetu tutumike na batu bantujali, paske wewe habatujali, shi tunalimaka hapa, bo wanavuna kule Kinshasa. Hatubangaikie kama batabakia baonge na M23 bajue kama shie batu ya Bukavu tunapenda M23 kwa sababu natuletea mabadiliko, na vijana wanapenda M23 basi kinaleta mabadiliko, iwapatie makazi na tuendelee. Mimi shibe tunasumbuka hapa, hatuna nafasi pa kukimbilia, hatuna.
Sawa. Wakinua.
Ah, ok, merci beaucoup. Oui. Mwisho. Okay.
Itakuwa nyumba yako.
Jambo kaka.
Eh? Sawa.
Jambo kaka.
Jambo mzee.
Anza utuambie jina lako.
Kwa jina naitwa Ilunga Kakanda Plank.
Ilunga kaka.
Ilunga Kakanda Plank.
Ilunga. Pourquoi tu viens ici?
Je suis ici parce que je viens chercher le travail. Moi-même personnellement, je suis Kasaïen de père. Mais sina mtu mwenye anaweza kunisemea hapa juu nipate kazi. Shie tulitokeaka mbali, hatuna batate yetu hapa bashakufa. Hatuna bale benye batza kutusemea juu na shie tupate makazi. Raison pour laquelle niko hapa nikia kutafuta kazi. Ima siku hapa hivi vyenye tulikuwa tunaona vinapitikana. Ba autorité yetu au lieu bapatie jeunesse kazi, banakamata banacréer ma sous-traitance, banapita ku ministère ya travail, bana propose ba investisseur étranger bibe banakia kuleta makazi hapa, banapatia ma sous-traitance, banasema she tuko na batu yetu batabatumikia. Kama anasigné contrat na ba investisseur étranger, supposons par travailleur atakuwa nalipa $200 ou 300 voire même 500, anakuwa na diviser par deux, yeye anakukula ile ayulu, wenye uko natoka jasho, wenye unasouffrir, hawatakupatia maavantage yenye iko lié au travail, hapata kupatia hata avantage moya. Njo ba autorité yetu ya hapa wanafanyaka.
Jinsi unasema hivyo kwa autorité wa hapa, unasema autorité wa hapa ni mwizi. Balikuwa hapa ni mwizi.
Ndio balikuwa wanatutesa sana, anafaa semblant kukupatia kazi, anakuexploiter wewe, unatoka jasho, yeye anapokea franga yako.
Sasa ni nani message unilombea unitumia bale ba gouvernement ya Kinshasa?
Gouvernement ya Kinshasa, mimi nabambia hivi, balitu délaisser siku ya mingi, antuka batu délaisser siku ya mingi. She tunaweza souhaiter ba autorité ya mupya wenye batajiinstaller hapa batusaidie, baachile madiscrimination yenye iko inafanyika sawa ile ya zamani yenye ba autorité tu walikuwa wanafanya. Banafaa semblant kukupatia kazi, hata ugonjwe habakutunzishe, hata ukwe na magumu fulani, makuta yenyewe wanakupatia haita résoudre magumu yako. Abo ni kukugabulia tu franga yako, banigabula mara pili. Kama banasigner contrat ya $500, banakuwa nakupatia $200, anakula 300, wala anakuwa nakupatia 250. Ndio ile ma sous-traitance yabo ile. Kazi haiko ase zinakosekana, zinakuyaka. Ba investisseur étranger banatokea Occident banafika hapa, banatokea Chine banafika hapa, banatokea fasi yote mudunia banafika hapa, lakini hapo wanaleta ile masystème ya sous-traitance. Hatunakatala système ya sous-traitance. Tunapenda kila mtu apate kazi. Kama unatumikiaka $200 bakupatie $200, kama ni $100 bakupatie ile $100 yako, basi kwa banadiviser tena mara pili vile, na tukue tunapata maavantage sawa sawa na kila mtu mwenyewe iko na droit kupata avantage mposte.
Okay. Okay, ni nani ni nini mnilombea wanajeshi wa M23, chama cha AFC M23?
Chama cha AFC M23, she tunawalomba baendelee tu benye biko wanafanya juu tunaona hakuna benye binatukwaza. Balikuwa wanatuogopesha, ndio vita inaogopeshaka, lakini walifika hapa hawatunyanyasa, hawatusumbua hata. Tunaishi nabo mzuri, tunaongea nabo na tuko tunachangia, tunakula nabo, tunaona kabisa mabadiliko itakuwa. Tunalomba tu basikie kuchanger, basikie kutuchanganya nabo kumwisho. Ndio vile.
Asante sana.
Ndio.
Jambo sana kaka.
Jambo sana.
Anza utuambie jina lako.
Jina langu ni Biringanine Kujira Wenja Valeri.
Kazi nani unanitumia hapa Bukavu?
Mie niko mtembeza pikipiki.
Uko mtembeza pikipiki.
Pikipiki, ndio.
Kwa juu nini uko hapa ku bureau ya gouverneur?
Niko hapa kwa bureau ya gouverneur juu mimi naona watu ba mingi wanashiriki hapa sana. Na mimi naona movement inaanza kuwa mzuri hapa kwetu na vitu vya kufurahisha sana. Ndio maana na mimi nasimama hapa nisikie maoni iko namna gani. Na ilikuwa penda nijue kama naona watu wako wanaandika makaratasi, oni yabo ni nini? Juu walituambia tuandike, kwa kweli tuliandika majina na tunalomba zaidi gouvernement ya mupya yetu yenye iko hapa itusaidie kufungula makazi vizuri, kupatia mavijana surtout makazi zaidi zaidi, kwa sababu kuko wengi ambao wanatumika kazi yenye haiwastahili, kwa sababu makazi kulikuwa madiscrimination za makazi, bamingi banapana makazi kifamilia, banapatia bandugu yabo tu, bengine banabaacha.
Sasa hapa Bukavu batu mingi banasema gouvernement ya Kinshasa hakupatie kazi, banapatia bantu ba kutoka Kinshasa, bantu ba Kasai. Sasa hapa mnaona M23 inaanza vizuri kwa kupatia bantu wote kazi all tipe uko na message nini ya kupatia M23 kwa kufanya kazi kwa ordre?
M23 tunaona inatumika vizuri kwa sababu tuliona salongo ziliendeka jana vizuri na ordre, malgré makazi haziyakuwa avec ile autoritarisme bana présenter, habana tena ubaguzi ase mie njo niko na franka, mie njo niko na masomo, njo siwezi fa salongo ile. Kwanza na avantage kitu ya nguvu sana yenye iko natutatiza. Ya kwanza ni taux ya dolari, njo natatiza kila mkongomani. Taux iko apanda leo na kesho hatujui iko naenda wapi. Tunaonake napandaka mekushuka ishukaki. Sasa sisi tunajiuliza kesi kitu inapashwa panda, nani mwanapandishaka, nani mwanashushaka? Hakuna mwanashushaka, mewa kupandisha na kuwaka. Njo magumu tuko tunapitia, et surtout makazi na amani, ili tu yatosha kabisa.
Ni nini unauliza kwa M23 ko?
Bon, ye mimi napashwa omba kwa M23 ni kutupatia kwanza amani, ipatie vijana makazi bila discrimination ya kusema huyu njoo huyu, huyu ni kwa jamaa, huyu ni kwa familia, hapana. Lakini tunabaomba bapunguze kwanza kutoa ya dolari. Ya pili bapane makazi, makazi iendeshe kwa kila mtu yeyote, batuachie na amani ili tu.
Asante sana.
Asante pia Mungu.
Na kama nikishinda mnakamata mafuta mwingine.
Na,
Tashinda.
Unaanza utuambie jina lako.
Mswahili tu.
Yes, Mswahili.
Ok, jina langu Esther.
Esther.
Ouais.
Pourquoi tu viens ici?
Ok, je suis venue ici pour chercher le job, décrocher un emploi si c'est possible.
Ça Sasa uko hapa kutafuta kazi, lakini gouvernement ya Kinshasa inasema AFC M23 ni mouvement terroriste.
Oui.
Wewe uko population ya hapa Bukavu na unataka kazi, unalomba kazi kwa M23. Sasa hakuogope?
Non, sikuogopa parce que ce sont, bon, selon ce que j'ai vu, ce sont des bonnes personnes. Sina vya kusikilia boga et tout. En plus, banaleta njo, je peux dire banaleta paix parce que ce sont des gens biko banachasser batu babaya et tout, bamwizi, ce genre de choses biko binapotea, vous voyez. Et puis par après, on a constaté moi propriété quand même Bukavu. Donc Bukavu, il a changé complètement mu 2 jours, je peux dire. Il a changé complètement. Donc banatupatia liberté moi ya kutembea, du coup 24 heures sur 24, tout est bien.
Ni nini unasema kwa ile action ya Salongo?
En tout cas, ni action moi yenye iko appréciable parce que c'était pas le cas avant. Avant que eux ne puissent venir ici, c'était pas le cas. Bukavu était complètement sale. Et en plus, les gens se sentaient, je sais pas, moi, je sais pas comment le dire, mais les gens se sentaient à l'aise à vivre dans les saletés. Mais quand ils sont venus, ben, on a changé bile biote, c'est une chose qui nous plaît en fait.
Ni nini unalombea kwa M23?
Bon, bajiassurer juste que bale batu yote benye ba bon ba agent de l'État barudi mu makazi yabo et tout, na bajiassurer complètement que certains jeunes benye abana ma travail, certains jeunes benye abana ma travail ba pate ma travail et tout, et bajiassurer aussi que bale batu biko plus âgés mu ma entreprise, mais bashakuwa na ma 60 quelques mu entreprise, batia sa ba jeune nabo ma poste comme ça tuone kisi avancer. Ouais.
Sasa gouvernement ya Kinshasa inaanza propaganda ya kusema bantu wa kutoka hapa Bukavu, bantu wa kutoka pale Goma, bantu wa kutoka pale Sud Kivu et Nord Kivu iko Banyarwanda banaanza kubatosha Kinshasa.
Est.
Ni nani message unatumia gouvernement ya Kinshasa?
Bon, en tout cas, ils doivent pas prendre les choses dans cette allure-là parce que haiko kusema c'est non parce que tunatokea est tunaenda kule ndio tunakuwa Banyarwanda chez bote, c'est pas le cas pour que batu maltraiter. Je ne sais pas si c'est le cas, kama c'est vrai biko bana maltraiter batu Kinshasa. En tout cas, c'est une chose mapasho arrêter. Parce que M23 ikukia se juu ayo itu maltraiter pour que abo kule njo babifanye, c'est pas bon. C'est pas bon, wanapaswa tu baaccueillir mu manière moya bien. Na shi batu considérer parce que nous sommes leurs frères quand même. C'est pas bon batu traiter vile tout.
Asante sana.
Merci.